Class teacher anakuja darasani anasema kila mwanzoni mwa muhula atakuwa anakusanya shilingi 100 kutoka kila mwanafunzi katika darasa la wanafunzi 20. Pesa hizi zitagharamia ununuzi wa shashi muhula wote. Kila siku shashi mbili zitawekwa mbele ya darasa na utakata kulingana na matumizi. Shashi ya kwanza itakuwa inawekwa pale asubuhi na ya pili baada ya chamcha. Kumbuka hii ni shule ya vijana pekee, hivyo hakuna kukirihi mtu yoyote. Hii ni kwa sababu ya idadi kubwa ya kutoelewana inayozuka au iliyozuka baina ya wanafunzi, kwani kuna wale wanaingia kwenye dawati la wenzao na kuchukua shashi wakati wanafunzi hawapo darasani. Hivyo basi kunazuka mazungumzo kati ya wale wanakubaliana na wazo la mwalimu na wale wanakataa. Kila mmoja anapewa fursa ya kuwasilisha wazo lake ikiwa anakataa au anakubali, kwa kueleza sababu ya kufanya hivyo. Kutokana na mawazo yote ya wanafunzi, inajitokeza wazi kuwa wanafunzi 15 wanakubaliana na wazo hili la mwalimu na 5 tu ndio wanalipinga. Mwishoni wote wanatoa uamuzi wa shilingi 100 kutolewa mwanzoni mwa muhula wa pili kufanikisha ununuzi wa shashi kwa kuwahusisha wazazi wao. Hii inaonyesha kuwa pale mwishoni wanakubaliana wote, yani wanatoa au wanakuwa na wazo moja. Mazungumzo haya baina ya wanafunzi kuhusu kugharamia shashi ni mjadala. Mjadala pia huitwa majadiliano au mdahalo. Hivyo basi leo tutashughulikia insha ya mjadala. Insha ya mjadala huhusu suala ambalo lina pande mbili zinazopingana. Unapoandika insha hii unapaswa kuchukua msimamo, kama pale mwishoni vile wanafunzi wamechukua msimamo wote wakakubaliana na swala hilo. Kwa hivyo unapaswa kuchukua msimamo, na wao walichukua msimamo wa kuwa watakuwa wananunua shashi kama darasa nzima. Kwa hivyo mwishoni mwa insha ya mjadala lazima uchukue msimamo. Unafanya hivi kwa namna gani? Aya ya kwanza ni utangulizi, na hapa unagusia mada kwa kifupi. Kwa mfano kama ni faida za tarakilishi, katika haya ya kwanza ambayo ni utangulizi utaeleza tarakilishi ni nini na unapeana aina zake au matumizi yake pale. Usiingilie ndani, kijuujuu tu. Haya iwe fupi sana, kwa sababu usije ukapotoka kutoka kwa swali, kwa sababu hoja ambazo utatoa ndizo zitakuwa maudhui na ndizo muhimu na ndizo swali au jibu la swali lenyewe. Hivyo hapa unatanguliza tu na unafanya hivi kwa kugusia tu mada kijuujuu. Kuanza haya ya pili, unaanza kutoa hoja za pande zote mbili ambazo lazima ziwe na uwezo wa kushawishi. Za upande unaokubaliana nao, yaani unaounga msimamo wako, ziwe nyingi kuliko za upande unaokataa. Jadili hoja sita za kuunga mkono mtazamo unaotetea, kisha hoja tatu za mtazamo pinzani. Alafu uhitimishe kwa kutathmini mtazamo ulio na uzito kwa kutoa msimamo wako wa kuunga mkono sehemu yenye hoja sita, kwa sababu ndio umekubaliana nayo. Kumbuka hii ni haya ya mwisho unaotoa uamuzi huu. Ukikosa kutoa msimamo wako hapa katika haya hii ya mwisho, hakuna alama yote utapata, kwa sababu huu hautakuwa ni mjadala, kwa sababu hujachukua msimamo wako. Hapa nimekuonyesha ambavyo kazi inapaswa kutokea katika karatasi yako ya insha. Kwanza unaanza na utangulizi, kisha sehemu za kuunga unaweza unga haya ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, sita, saba. Hivyo tunaona, kwa sababu haya ya kwanza tumesema ni utangulizi, kwa hivyo ya pili mpaka 2, 3, 4, 5, 6, 7 unaunga mkono. Hizi zinazofuata tatu unapinga, na mwisho nimekwambia ni kuchukua msimamo ambao ni muhimu sana. Huu ni mtindo wa kwanza. Mtindo wa pili, unaweza kuandika utangulizi, unaunga, unapinga, unaunga, unapinga, unaunga, unapinga, unaunga, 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 kwa sababu kumbuka sehemu ambayo unaunga ndio unapaswa kuwa na haya nyingi. Kisha mwisho unachukua msimamo wako. Mimi naipenda sana au unaupenda sana mtindo huu wa kuandika kwanza haya za kuunga kisha mwisho za kupinga, kwa sababu hautakanganyika. Hoja ziwe zenye uzito pamoja na ushahidi ikiwa utahitajika. Yaani lazima pawepo na habari za kutosha na ushahidi wa kuimarisha pande zote mbili. Unahitajika kuwa na ufahamu wa kina kuhusu masuala ibuka ili uweze kutetea Msimamo wako kwa mjadala kuhusu swala lolote ibuka ambalo utakuwa umeuliziwa swali, kwa sababu wakati mwingi wanajikita katika masuala haya ibuka. Masuala ibuka na ushahidi unaotokana na uzoefu au utatokana na uzoefu wako wa usomaji mpana wa vitabu, makala, magazeti, mtandao na mawazo ya wataalamu. Mifano ya insha za mjadala ni kwenye video inayofuata. Tafadhali niandikie maoni pale chini na hata uniambie insha ambazo unataka nishughulikie. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.